Yeah, asante sana. Sifa zimrudie Mwenyezi Mungu, yeye akatema alipoinuka. Hakuna aliye kama na yeye, ambaye anatupatia uhai, ambaye anatulinda kila siku tunapoenda kutafuta na kuwa pamoja nasi.
Ndio.
So Mungu abarikiwe sana. Jioni ya leo tumeweza kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye tumemwona sehemu akiwa anahubiri vizuri, yani anasema vizuri neno la Mungu kweli, amebarikiwa.
Asante.
Lakini pamoja na yote siwezi nikamsemea kwa sababu sijui ni mchungaji, sijui ni mwalimu, sijui ni huenda ni prophet, yeah. So ngoja tumpe muda aweze kujitambulisha. Kabla ya kujitambulisha, tupo ndani ya ufalme wa Mpako TV. Sio upako, hapana, ni Mpako TV. Nipe kile ulicho nacho na mimi wale ambacho wewe umenipa niwape wengine.
Ndio.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Habari za wewe, habari za jioni.
Ni shwari.
Mungu akubariki sana.
Salama. Amen.
Kwa hiyo tunataka tujue wewe ni nani.
Ndio. Basi mtumishi wa Mungu, acha tuombe Mungu kwa sababu yeye ndo ametuwezesha.
Yeah. Yep.
Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante, tunalibariki jina lako. Tumeona amani yako, tumeona baraka zako leo Bwana. Kukutana na mtumishi wako Mpako TV ni neema. Haya ni maandalizi yako Bwana. Uliona siku moja toka kwenye mtandao huu tukisema habari ya ufalme wako Bwana. Sasa tunaomba Baba, katika huu muda mchache ukawe nasi, ukanene nasi, na tunawaombea baraka wale wote watakayesikiliza haya Bwana, wakajengwe na ufalme wako Bwana, ukajengwe kupitia sisi na kupitia Mpako TV. Uendelee kuibariki na kuinua, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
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 Kwa majina wanakuita nani mtumishi?
Mimi majina yangu naitwa Hassani Bosco, ndio majina yangu.
Hasani Bosco. Wewe ni nani?
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Ni mtoto wa Mungu. Ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Burundi.
Kwa nini unaongea Kiswahili na wakati wewe ni Mrundi?
Basi Kiswahili mimi nimepita katika dini ya Waislamu, kwa hiyo huko ndo nilipojifunzia.
Oh. Kwa maana umekuja kuwa mtu wa Mungu baada ya kutoka Uislamu.
Baada ya kuokoka.
Kwa hiyo ukiwa Uislamu wewe sio mtu wa Mungu.
Ndio. Bo, unajua kuna mwana wa Mungu na mtu wa Mungu. Nilikuwa mtu wa Mungu, lakini sasa hivi ni mwana wa Mungu.
Okay, sana Mungu akubariki.
Ndio.
So kwa leo tumeweza kukuona unalisha kondoo wa Mungu kanisani fulani.
Ndio.
So tukawa tumepata shauku ya kuongea na wewe.
Ndio.
So ulikuja, umetokea wapi hapa tulipo?
Bo, napoishi naishi state ya Indiana na mji wa Indianapolis.
Indiana. Oh.
Ndio.
Kule mna huduma gani kule?
Kule tuna huduma ya Injili kama ulivyotuona kueneza ufalme wa Bwana, lakini kwa sasa hatuna kituo.
Hamna kituo.
Bado tunamuomba Mungu kusudi lake litimie kwetu.
Litimie.
Ndio.
Ya umeoa?
Ndio. Na nina mke mmoja na watoto wanne.
Na watoto wangapi na mke? Oh, Mungu akubariki. Mtu akikuangalia anaona kama bado wewe kijana.
Asante sana. Kwa sababu ukimpenda Mungu naye lazima akupende. Ndio.
Ah, unapendeza.
Ndio kabisa. Namshukuru Mungu.
Yeah. Basi moja kwa moja, je, wewe huku enzi za ujana huko, ulikuwa uko namna gani?
Ndio. Enzi za kale nilikuwa mtu wa ovyo.
Wa ovyo.
Mtu wa ovyo.
Ukiongea mtu wa ovyo kuna watu hawaelewi sana.
Maana mtu wa ovyo ni mtu mpagani asiyemjua Mungu.
Asiyemjua Mungu. Oh.
Kwa hiyo tabia zote za mtu ambaye hamjui Mungu nizitembelee.
Unaweza ukatuambia baadhi ya tabia ambazo uliweza kupita hemo kabla hujakuwa mtumishi wa Mungu?
Ni kweli watu waelewe. Tumeweza kuwa kwenye tabia hizi zinazosema za uzinifu. Tulitembea maizo, tulifanya matendo ambayo ni ya wizi. Unaona tabia za kuiba maharage au
Mahindi, viazi.
mahindi. Sasa nilikuwa na jamaa mmoja anaiba kwake, mimi naenda kumuuzia.
Oh my God.
Kwa hiyo na mambo kadhalika ambayo hayakumpendeza Mungu. Nafikiri na mengine.
Ni hatari. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana.
Ndio, ndio.
So ni kweli Mungu amekutoa mbali.
Ni kweli.
Na Na nikiangalia jinsi ambavyo ulikuwa unalisha kondoo, mambo yalikuwa mazuri sana, mazuri sana.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
So ni kitu gani kilikusukuma yani ukaona kwamba mimi inatakiwa niokoke?
Mm. Ndio.
Na halafu huku kabla hujaongea tulisikia kwamba uliwahi kuwa Muislamu.
Ndio.
Ni kitu gani kilikufanya utoke Uislamu na uwe Mkristo?
Mm. Mm. Kilichonifanya niokoke ni mahubiri ya mtumishi wa Mungu anaishi San Antonio.
San Antonio.
Alihubiri yuko Texas.
Ipo Marekani hiyo? Oh.
Alihubiri akasema Yesu akirudi utaenda naye. Moyoni kasema siko tayari. Maneno akanigusa moyoni, nikaungama pale pale, kwa sababu alisema nyuma ya kurudi mateso.
Pale pale.
Nikaona hii ni hatari sasa. Nikaamua nimpe Yesu maisha ili akirudi niende naye.
Kipindi hicho unaokoka au unaombewa, ulipokubali kwamba tayari Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako.
Mm.
Wakati unaombewa umeokoka ukaombewa, pale pale uliombewa kuwa mtumishi au ulikuwa muumini wa kawaida, Mkristo wa kawaida?
Mm. Mm. Pale pale sikuwa mtumishi, niliombewa tu sala ya toba ya msamaha, nikawa mshirika wa kawaida wa kwanza mafundisho ya ubatizo.
Okay. Na ulipoanza mafundisho na ukabatizwa na ukawa Mkristo kweli kweli.
Sikuwa Mkristo wa kweli kweli hiyo sana.
Kristo Yesu. Kwa nini?
Bo, kwa sababu ile habari aliyoeleza mchungaji, mimi nilikuwa nafikiri kesho nitapata kile alichokuwa anakizungumza.
Unaweza kutukumbusha kidogo alikuwa anasema nini? Kama
Alisema ukiokoka maisha yanaweza kubadilika. Sasa nilipoungama baadaye maisha yakazidi kuwa mabaya.
au wewe ulifikiria kwamba ukiwa mweusi ndio utakuwa mweupe?
Kuhusu mchungaji alikuwa anaeleza, mimi labda nilimuelewa vibaya kwa sababu maisha yangu aliendelea nikakosa na kazi. Sasa kama ngoma nzito, nikarudi rudi nyuma kidogo.
Baada ya kuwa umebatizwa, ni kipindi gani uliweza kuteuliwa? Nafikiri wewe uliteuliwa wakati umeokoka, uliteuliwa kuwa na cheo gani?
Wakati naokoka sikuteua na cheo chochote, na nilikuelezea hapo kwamba nilirudi nyuma. Nilibatizwa lakini nikapoa, mambo ya kanisa nikaacha tena.
Ni kitu gani kilikufanya urudi nyuma?
Bo, na mwaka 2009 mwishoni, na kazi imeshindikana kupatikana, maisha yameyumba. Ikafika wakati sasa najiombea kwamba kama ni huyu Yesu nimuone kwa uso kwa uso, kama ni shetani mwenyewe na yeye nimuone, kwa sababu nilifika kipindi nakosa sehemu ya kuishi.
Umuone uso kwa uso.
Kwa hiyo shule nimemaliza, nimerudi nyumbani, nimefukuzwa na sasa nikajiombea Yesu nimuone, na nijiombee pia patokee mwanamke anioe, anibebe kwake, basi niishi kwake.
Umuone.
Atakayetokea mwa hawa wawili ndio nitakayeenda naye full time. Akatokea Yesu,
Yesu akatokea, ulimuona?
akatokea jamaa mmoja, kwa sababu nilikuwa kituo cha basi na sina pa kuelekea, nimetoka huko naenda huko, natoka Texas naenda kwa Virginia. Sasa sina mwelekeo, sina wa kunichukua basi, sina pa kwenda.
Oh.
Kwa hiyo ikabidi aje mtu mwingine wa kutoka Haiti, ile nchi ya Haiti ya Haitian, wale wa Haiti, akaja pale. Ndio sasa tukawa tunaongea, namuelezea shida zangu, akanichukua basi akanipeleka kwake.
Akupeleka kwake.
Basi pale ndio nikafunuliwa kwamba huyu ndi Mungu, kwa sababu nilikuwa natamani niende kwa mwanamke anioe, hakutokea. Hawa Black America hawa ambao hawana bwana, mimi nijiuze anioe.
Wazungu wazungu hao. Yeah.
Basi akatokea yule bwana, na niliapa pale pale, nilifanya maongezi moyoni, Yesu akitokea naenda kanisani moja kwa moja, sirudi nyuma. Shetani akitokea naenda kwa shetani moja kwa moja. Akatokea yule bwana akanipeleka kwake. Jumapili nikaenda kanisani. Mambo ya kuombea ombea baadaye alikuja baadaye.
Oh.
Sasa
Uliombewa wakati gani?
niliombea ualimu mwaka 2012.
Na baada ya walimu?
Baada ya mwalimu nikakaa miaka 10, Ndio nikamwambia kuwa mchungaji mwaka 2022.
Kuwa mchungaji. Yeah, Mungu akubariki sana kuona uliweza kusikia sauti yake na ukaokoka.
Asante sana. Ndio.
Kila mtu anaokoka ana mahali alitoka.
Ndio.
Yeah. Na uwezo ukaungama dhambi ambazo hukuweza kuzifanya.
Haiwezekani.
So Mungu akubariki sana.
Nashukuru pia
Yeah, kama kawaida bila kuwachosha, tunaendelea na maswali kidogo.
Hamna shida.
Ni changamoto zipi ambazo baada ya kuwa umeokoka, umepokea ualimu, umekuwa mchungaji wa kanisa, ni changamoto zipi ambazo au ni vipingamizi vipi ambavyo unaona kwenye huduma hii?
Ndio. Ndio, hilo swala nzuri sana. Nilikuwa natamani niulize hilo kwa sababu hata wengine wanatusikiliza wana hizo changamoto.
Yeah.
Changamoto moja, jamii kunikubali. Kwa sababu kulingana na nyakati za kale, niliposimama kwenye jukwaa, na yule bwana
Ameokoka yule.
yule bwana tunamjua, kwa sababu ilifika kipindi mimi mtaani wananifahamu, kwa sababu nikia kwa mja sema huyu bwana, huyu bwana.
Yeah.
Sasa hiyo changamoto kubwa sana watu kunikubali kwamba nimeokoka, nimeacha hiyo.
Kutoamini yani kama ulishaokoka.
Nishaokoka, nimeacha hayo. Hivi niko ngambo ya Yesu.
Upo ngambo ya Yesu.
Hata kwenye familia, changamoto kubwa familia kunipokea, kwa sababu wao kipindi hicho katika familia walikuwa na wokovu, walikuwa Waislamu, Wakatoliki, wapagani.
Nikirudi nyuma kidogo, tumesikia kwamba una watoto, una mke mmoja na watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Nataka kujua, tumesikia kwamba stori yako huku ulikuwa mtu fulani, na ilikuwa kuwaje yule mke uliye naye akukubali, yani akubali kuwa mke wako?
Ndio.
Alikubali namna gani? Ni system gani ambayo uliitumia? Ulimpangaje? Ilikuwaje mpaka akaja akakubali na mpaka hivi mko pamoja?
Ndio, kweli kipindi hicho na mchumbia mke wangu nilikuwa nimebatizwa, kumbuka nikwambia, lakini niko Mkristo, nina jina ya ubatizo. Kwa hiyo niliingia na ile gia ya kwamba nimeokoka.
Umeokoka.
Basi nikawa ni muongeaji kama navyoongea hivi.
Yeah.
Kipindi hicho sasa familia yao ilikuwa ni wapya wapya Marekani. Kwa hiyo najisemesha na Kiingereza kadogo kadogo. Nikawa nimetoka shule, kwa hiyo nakuta nyumbani kwao barua zipo, nazisoma, nawafasiria kitu gani ambacho wazungu wanasema pale. Ule bibi akasema Bwana ndio huyu. Na nikawa mtiifu kanisani, ikifika naambatana naye na kumweleza ukweli kwamba mimi nilikuwa mtu mkorofi, mtu mbaya, lakini nimeamua.
Nimeokoka.
Lakini nilikuwa bado mia kwa mia bado nimeokoka.
Lakini unamdhibitisha kwamba changamoto hizo. Na aliitika.
Akaitika, lakini baadaye harusi, mwezi mmoja baada ya harusi, nani ushuhuda wangu ukazuka.
Ukazuka.
Sema huyu bwana huyu. Huyu ni hatari. Huyo hawezi kukutunza. Sasa mke wangu, unajua Mungu akiwa na shabaha wewe lazima atafanya kitu, lazima, kwa sababu Mungu sio mwanadamu, anaangalia kesho ya mtu na anajua kesho mtu atakuwa hivi.
Kitu.
Na namshukuru kwa sababu amekubali ombi langu. Hivi angekuwa anajuta, angekuwa ananiona kwenye jukwaa na mwingine vipi? Kwa hiyo angesema angekuwa mume wangu, lakini akakubali. Lakini amekuja kwangu kama kujaribu kutest, kwa sababu nilimwambia wa kwao, kitanda changu na vitu vyangu msivigawe gawe, kwa sababu inawezekana nikarudi, kwa sababu nabisikia, kwa sababu mambo yangu yalizuka na hakuna namna.
Viache hapo. Huenda mambo kule anaweza kukataa. Story imekuwa ndefu.
Mwezi mmoja maandalizi yote yashaisha. Kwa hiyo wakasema ache Mungu, tumwachie Mungu.
Kumbe na yeye alifunga roho, akaifunga na kamba, sema na liwe liwe.
Ndiwe na ni mwanamke shujaa.
Yeah.
Kwa kweli namshukuru mahali ipo, Mungu ambariki sana.
Yeah. Na mimi nimesikia furaha sana kusikia kwamba hakuweza kukataa wala kuwasikiliza watu wa pembeni.
Ndio.
Unajua mtu anapookoka watu hawaamini kama aliokoka. Wanazidi kumuona yule mtu wa zamani, kumbe bado yani tayari ameshakuwa vizuri.
Wa zamani.
So, hapo sasa.
Changamoto ingine kubwa ambayo labda na wewe unayo katika huduma ya Mungu ni miaka, umri wa mtu, muonekano wa mtu, kwa sababu tumezoea wazee ndio katika huduma.
Miaka.
Sasa unapoitwa ni kijana unakuta changamoto kubwa sana, watumishi wenzako kuchukulia
Na maana unataka kwenda kwa spidi.
sio spidi wanaipenda, lakini ile unapewa nafasi na Mungu. Kwa mfano ukiwa mchungaji lazima uwe na nafasi kanisani, lakini kwa hiyo unakuwa na vipingamizi, unapewa mianya yani ya kuhudumia kanisani, upewe sababu ya umri. Hiyo sasa na Mungu na upendeleo na Mungu. Kwa mfano hivi unakuta Mungu anachagua utakuwa fulani. Sasa
Na wao hawajui kwamba ulichaguliwa.
inakuwa ngumu sana. Sema wanaendelea kuniambia uendelee kulelewa kama kupewa maziwa.
Inakuwa ngumu.
Huyu bwana wewe bado mtoto bwana, elewa. Na hawajui kwamba tayari mafuta walionao na mafuta yangu ni sawa sawa, mafuta ya uchungaji ni mamoja. Hiyo ni changamoto kubwa, hata pia na wewe na wengine wanayo katika wenzako watumishi, kukuona wewe huyu ameombewa jana,
Amenikuta hapa.
wale tuliokuta kwenye kazi sasa.
Yeah.
Na tatizo ile unakuwa na tuseme mafuta, unajua mafuta ya mtu yanazidiana, labda upako wa mtu, labda changamoto nyingine wa Kristo na kwanza na upendeleo na Wakristo waumini wananipenda sana.
Yeah.
Sasa ile kwa wengine na wakwazi na kwa kwazo.
Yeah. Hiyo inasikika kweli.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa nilionayo katika huduma hii ya Mungu.
So nikushukuru sana kwa maelezo ambayo umeweza kutueleza.
Ndio.
Yeah, ni mazuri sana. Ni siku gani tutajua kwamba wewe kweli ni Mungu alikuita au sio wewe uliojiita?
Bo, kwanza kuitwa na Mungu, mtu ye mwenyewe havioni. Huwezi kusema nimeitwa na Mungu. Kama mke wako anaweza kukwambia bwana, wewe umeitwa na Mungu, kulingana na anavyokuona, jinsi anavyoona matamko, kwa sababu lazima ndani yako, kama wewe ni mpiga nzenze, mikono yako inakuwa hivi.
Na alichokiona.
Sasa ni vitu ambavyo hukuiga, viko ndani yako, hata ukilala, ukiamka. Na ingine uone kana kwamba umeitwa, utasikia unakosa amani. Na ukiona kitu kile kinaharibika, unahuzunika. Kwa sababu kwa nini kimeharibika niko hapa? Ni ule mtu ambao unaona moyoni wimbo huu, ningepewa nafasi kama hivi, tuko wahubiri 10, mhubiri mmoja anachagua wahubiri. Wewe ukiwa na ule wito wa injili unakuwa huna amani. Ningepata nafasi. Hilo ndio wito. Kuna watu wakuambia na wewe moyoni ukaona amani, ukakosa amani ile jambo. Kwa mfano kama tulivyotoka kanisani, sababu mama ni wito wake wa mapishi. Unaona hawa, yani akifika kwenye jiko dakika chache kile kitu anakitimiza.
Fasta fasta.
Kwa hiyo ndio wito wake. Ni vitu viwili kwa watu kuambia au mwenyewe bidii ya kile kitu.
Okay, mimi nataka nikuombe mambo mawili kabla ya kuhitimisha kipindi chetu.
Ndio, ndio, ndio mtumishi.
Unawaambia nini watu ambao bado wana zile tabia ambazo na wewe ulikuwa nazo? Na unawaambia nini watu ambao tayari wapo kwenye wana wa Mungu? Nikisema watu ambao tayari wameshaokoka. Unaona, na wewe kuna wakati uliokoka lakini ukaokoka shingo upande.
Ndio.
Sasa unawaambia nini watu ambao hawajaokoka na watu tayari wamo ndani ya Ukristo? Unawaambia nini kabla hatujahitimisha kipindi chetu?
Na tuna watu watatu katika, kuna watu ambao bado hawajamjua Mungu. Kuna watu ambao wamemjua kihovyo, yani
Legelege.
legelege, na kuna watu sasa tayari wamo ndani wanamfuata Mungu.
Wamo ndani kabisa. Wamedumbukia kwenye damu ya Yesu.
Kwanza watu wabaya mwezi kundi ni watu ambaye walimjua vibaya. Hawa ni kundi lingine ambalo tunaligusia kwa muda mrefu. Hawa ambao hawajamjua Mungu, niwaambie pole sana, kwa sababu hawajafikiwa na neema ya Mungu. Unajua huyu mtu siwezi kumlaumu kwa sababu hajapata neema. Wakati atapata neema, labda anaweza kuitumia vizuri. Nimpe pole huyu mtu ambaye hajapata neema. Ni kazi zetu sasa, wale ile grupe ya tatu ambayo tayari wako ndani ya Yesu, Ndiyo jukumu lao la kuwasogelea hawa ili nuru iwaangazie hawa. Tayari wako nyuma, lakini hawa wako ndani ndio wanaosababisha hawa wasiende hapa. Hawa ni wabaya sana, hawa ni vigumu, hatuna cha kuambia isipokuwa kumwomba Mungu awatupe. Unaelewa? Hawa hata umuombee namna gani hawezi kuharibu kukubali au kuelewa. Hawa ni kuwaambia watupwe baharini, kama ile ukiona unasikia habari za nani, za ule bwana Yona.
Yona.
Yona asingehubiriwa na tayari najua anachokifanya ni vibaya, ikabidi wale wa jamaa mtupe,
Kwa hiyo hawa watu ambao wameokoka shingo upande tuwatupe.
ni kuwatupa, kwa sababu hawa hawawezi ndio maana hawa ni giza, wanazuia hawa.
Kwa nini tuwatupe?
Lengo la hawa ni kuwaleta hawa wafike hapa na waende hii. Sasa hawa wamegoma hapa,
Ndio wanazuia wale ambao hawajaokoka.
wanazuia hawa na wanazubaza hawa kwenda kufanya jukumu lao la kuwaleta hawa, kwa sababu kila siku tunapambana na hawa muda wote wetu, kwa ni kama hivi tunapambana mchungaji hajaokoka, ni vigumu sana atupwe, aondolewe kanisani.
Kwa nini tusimwombee?
Ni vigumu.
Kwa sababu huko anamjua Mungu na huko shetani yuko.
Yesu hakusema tuwaombee. Yesu alisema nawaombea hawa walio tayari kujua.
Imeandikwa wapi?
Ukisoma kitabu kile kuanzia Yohana ndio inasema wakati anawaaga wanafunzi anamwambia Baba, nawaombea wale ulionipa, tayari niko nao, wao kitu kimoja. Na hii kwa nini anawaombea hawa hii grupe tatu? Kwa sababu hawa wana kazi ngumu ya kuwaleta. Hawa hawaombewi, hawa kazi yao kutupwa. Sababu Biblia inasema kwa sababu hauko baridi na hauko joto nitakutupa. Ukisoma Wakorinto pale, hakuna dawa ya hawa.
Maana hawasikii, ni jiwe.
Wanasikia, lakini ni watu ambao
Lakini ni hatari.
wanayajua, wanakwambia hayo tunayajua, tunayafahamu, lakini hawatatoka kwa ile level. Kimzuri ni kuwatupa. Ukishawatupa wataenda, wanakuja kwa hii level ya kwanza, wanakuwa potevu, wanakuwa hasa ndio wanakuwa levi wazi, kwa sababu anakwambia hivi sasa sina cha kunizuia, sina huduma yoyote.
Njia inapatikana. Sio cha
Kwa hiyo sasa inakuwa rahisi kwa hawa, yani wanakuwa kundi, hakuna, ni kundi mbili, wa shetani au wa Yesu. Hakuna kundi la ni mimi niko, ni kundi mbili, ni njia mbili.
Wameshatupa wanao
Kwa hiyo tunapokuwa na njia tatu, ya tatu inakuwa shida. Hawa watupe.
yeah.
Ndo kwa hiyo huyu watatu hatuna cha kumwambia, lakini huyu tunamwambia pole sana, na yule sasa tunamtia moyo, tunamhimiza, tunamuombea. Huyu ni wa kuombewa kwa sababu ana majukumu ya kuwaleta.
Nashukuru sana kwa wito wako na kwa kutubalia kwamba tuweze kuongea kama kila mtu anasema alikopitia.
Ndio, nashukuru,
Ya Mungu akubariki sana. Pia nashukuru pia nashukuru sana. Kwa hiyo hii ni Mpako TV, Mpako TV.
asante sana.
Karibuni tena na kesho mkiwa na kazi yoyote mtu alike, tutakuja.
Ndio, asante sana, nakushukuru pia.
Ya mbarikiwe. Tunaweza tukamaliza kwa maombi. Nani ataomba awamu hii?
Tuombe.
Ni wewe mwenyewe.
Basi tuwashukuru kwa namna gani Mungu aliwabariki akawapa hivi vyombo. Ukisoma Biblia inasema nyakati za mwisho watu watakuwa wabunifu, yaani watu ambao waelevu.
Wabunifu.
Kwa hiyo hakuna mtu atakayesema sikuelewa na wala sikusikia, kwa sababu vyombo vya mtandao vinatangaza injili ya Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru na nyinyi pia tunawatakia msiwe katika kundi hizi mbili, muendelee kuwa na kundi la tatu, ile kundi ambayo ni nzuri, kwa sababu Biblia Yesu anasema mkiwa ndani yangu nami nikiwa ndani yenu, omba chochote unachotaka. Kwa hiyo ukiomba hata ndege anashusha Mungu.
Unapewa.
Kwa hiyo shida iliyopo ni kudumu ndani yake.
Amina.
Ni jambo Sio lepesi. Kwa mfano mtu akupiga ngumi, utabaki ndani ya Yesu kweli? Inakuwa ngumu. Kwa hiyo ukibarikiwa kubaki ndani ya Yesu, unakuwa ni heri. Unachokiomba chote kinashuka.
Oh. Nyuma ya kamera tulikuwa na Mama Karifa. Hey. Na mbele ya kamera mnayemwona ni JB, tukiwa na mtumishi Hassan.
Ndio.
Ubarikiwe, karibu kwa maombi.
Ndio, asante. Baba yetu uliye juu mbinguni, tumeanza kipindi chetu na maombi na tunamaliza na maombi. Wewe ni Alfa na Omega, maana yake wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho. Tunaomba Bwana uwe nasi katika kipindi chetu cha maisha ya wokovu. Tunaombea watakayesikiliza Yesu na wao Baba wafanye kuwa kundi la tatu, wale ambao wako ndani ya Yesu, na kile ambacho watakachokiomba Bwana utakitenda kupitia neno lako Bwana. Tunalibariki hivi vyombo vya Mpako TV ili Bwana vikabarikiwe na kutakaswa. Maneno yote Bwana yapate kibali, na watakayesikia habari hii Bwana wajengwe, ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Bye bye.